Bwana asifiwe.
Hey, jamani. Anyway, nitazungumza baada ya kumaliza ushuhuda.
Kijana wangu anakaa mjini, mwanangu aligeuka ghafla, sijui naye walimfanya hivyo. Mwanangu akakataa kunipigia simu. Mwanangu hataki kunipigia simu, akija kunipigia simu ananitumia message, mama umelalaje? Nasema mimi nikae chini kukujibu nimelala hivi. Kwa nini wewe hutaki kuniingizia shilingi 500 tu za mama kuwa nauliza mama anaendeleaje? Kasema mimi sitajibu message. Message upigie wenzako mnaolingana pamoja. Mimi kila siku unanipigia message mama umelalaje? Kasema sijapendezwa, sitakujibu. Mwezi ukaishi mwanangu bila kusema mama yukoje. Mimi nikawa na nani, nikaona niweke pesa vocha nimupigie nimtafute, maana mtoto anauma mama, mnajua. Nikaweka pesa nikamtafuta, wewe vipi? Akasema kwa nini unipigii simu na nitumia message? Nasema mama sina vocha, nikutumie vocha. Akasema we mama huko kijijini unitumie vocha. Akasema Tanzania leo unipigie simu. Mwanangu akagoma. Ninaloshukuru, nilipofika hapa kwenye kuandika kwangu, nilimwandika akiwa wa kwanza. Nasema Mungu nishughulikie kwa mtoto wangu ananiuma. Mtoto wangu ananiuma, nipigie simu niongee na mwanangu. Nikisikia naongea naye nasikia furaha tele moyoni mwangu. Nikaomba. Baada ya kutoka hapa kanisani nilisikia simu inalia. Nilikuwa na mdogo wangu, kwa maana alikuwa anamwambia huyu mtoto hataki kunipigia hata simu. Akasema nani? Nikasema huyu Mtale. Akasema akakupigia simu. Akasema kanipigia simu. Akasema oh dada, unaona Mungu anafanya kazi. Tanzia siku hizo mwanangu ananipigia simu, hata siku anaweza kutwa kunipigia mara tatu, mama ujambo, mama mnaendeleaje, mama yaliyokuchukua yanaendaje? Namshukuru Mungu, namuombea mwanangu apate kufanikiwa maisha mema.
Pigie Bwana Yesu makofi na vigelegele.
Yesu amekutendea mama.
Asante.
Kila kitu kitaenda vizuri.
Asante, amenitendea kweli.
Endelea kumshukuru Mungu.
Keep on thanking God.
Amina. Mungu akubariki sana.